Kuna siri nyingi sana ambazo zimejificha katika maamuzi. Sasa hizi ni siri tatu ndani ya maamuzi. Siri ya kwanza, kuna aina ya maamuzi ambayo wewe peke yako ndio utaelewa umuhimu wake kwa wakati huo, na kila anayekuzunguka hataelewa na hivyo hata kusapoti. Aina hii ya maamuzi wengine wataelewa na kukubaliana na wewe muda mrefu ukishapita. Baada ya muda mrefu sasa watakuelewa, kumbe kwa nini ilikupelekea ukaamua. Itawachukua muda mrefu sana. Ukiwa na aina hii ya maamuzi, usisubiri kila mtu akuelewe. Chukua hatua leo leo na uwe tayari kusimamia peke yako na kuwajibika. Usitake kila mtu akuelewe ni kitu gani unataka kukiamua. Aina ya pili, kuna maamuzi. Hii ni siri ya pili. Kuna maamuzi ambayo unajua ni muhimu kwako kuyafanya, ila matokeo yake yatakuwa ni wewe kupitia aina fulani ya maumivu. Pengine yatakuletea maumivu ya kihisia. Utapoteza watu, utapoteza heshima, utapoteza fedha, au utalazimika kuanza upya kwenye maisha yako. Mara nyingi maamuzi ya aina hii huwa unajua umuhimu wake, ila hauyafanyi kwa kukwepa maumivu. Kumbuka, kadri unavyojichelewesha ndivyo maumivu yatakuja kuwa makali zaidi. Ni bora ufanye maamuzi leo na upitie maumivu wakati huo ili usije kujuta baadaye. Siri ya tatu na ya mwisho, kuna maamuzi ambayo yamefichwa katika muda. Kuna maamuzi ambayo yamefichwa katika mafanikio ya maamuzi yako. Maamuzi yako yatategemea uharaka wako wa kuamua leo. Ukichelewa kuchukua hatua kuyafanya na ukayafanya kesho, utapishana na fursa. Tena utapishana na fursa kubwa sana ambayo wakati mwingine haitajirudia kabisa katika maisha yako. Sio kila maamuzi ni ya kuyagairisha. Kuna maamuzi mengine yamefichwa ndani ya muda. Ukigairisha hupati tena fursa hiyo. Mara nyingi haya maamuzi ni maamuzi ambayo yanatuweka njia panda. Nifanyeje? Leo anza siku yako kwa kufanya maamuzi sahihi kuhusiana na jambo linalokukabili. Usiwe na shaka yoyote kabisa pale Mungu anapokuagiza kufanya mambo makubwa. Wakati unatafakari juu ya maamuzi, usiogope kukubali gharama ndani ya maamuzi. Health life to you.